Express.
Sawa bwana Godfrey Mchungu akitupitisha na uchambuzi wa namna hiyo. Bana, nimeona Venezuela imemjibu Donald Trump bana, na Venezuela kupitia kwa wizara ile ya mambo ya nje.
Mm.
Sawa bwana, inasema Marekani isithubutu kufanya anachotaka kufanya, huku akisema wanaita kama nini tishio la kiukoloni kwao.
Mm. Mm.
Sasa najiuliza hivi jamaa kwenye masuala ya kijeshi wako vizuri sana wale, kwenye masuala ya kiusalama na nini.
Mm.
Hii inaleta picha gani? Lakini pia inaweza kuchochea mambo mengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa na yanaendelea kwenye nchi nyinginezo huko.
Kaka, Venezuela pale shida kubwa ni mafuta.
Basi maana walianza kupangiwa bwana, huko kuna nini waliambiwa, kuna nini ugaidi sana nini ile magenge mengi sana madawa ya kulevya inabidi hiyo tuiangalie yani sana.
Mafuta ni madawa magenge ya madawa kulevya. Yaani shida kubwa Venezuela, wa Marekani hawanufaiki na mafuta. Sawa, eh? Mafuta ya Venezuela. Kwa wao sasa hivi, nimeona moja ya mtandao maripoti kwamba wanataka hiyo wanataka kubadilisha utawala. Na tangu ameingia Nicolas Maduro kwa kweli, na tangu kipindi huko Hugo Chavez, wa Marekani hawajawahi kunufaika na mafuta ya Venezuela. Na ukitaka kugombana na Marekani, wajua una mafuta halafu wasiyapate hayo mafuta yako, ndio utawajua wao ni nani.
Makatazo mengi sana yanatolewa hapo.
Yani wakishajua una mafuta halafu hayo mafuta wewe hawawezi kuyapata, watakuwekea vikwazo, watakuandama. Sasa hebu fikiria, wanasema kwamba eti kuna magenge ya kihalifu. Hayo magenge ya kihalifu ya madawa ya kulevya yanavuka bahari, yanakuja Marekani kwa lengo eti kuhakikisha kwamba eti hayo magenge yamekuwa yakiharibu nguvu kazi ya Marekani.
Ya madawa yanakuja upande wa pili.
Lakini nyuma ya pazia sio madawa. Nyuma ya pazia sio demokrasia.
Kuna jambo jingine.
Nyuma ya pazia ni utajiri. Na hiyo kuna mifano mingi. Hiyo imetokea Kongo kwa Patrice Lumumba. Patrice Lumumba aliwaambia wazungu baada ya uhuru mwaka 61, sisi sio nyani wenu tena. Wakasema huyu anatutania.
Sio nyani wenu tena.
Huyu anatutania.
Antania, ngoja kwanza tu.
Wakamuondoa, wakamuingiza kibaraka wao Mobutu.
Ndio.
Nani? Gaddafi. Shida iko ni utajiri wa dhahabu, mafuta. Wakamwambia kwamba yeye anakandamiza demokrasia. Onani huyu wa Syria huyu. Wa Syria.
Mpaka kikafanikiwa.
Paka
Sasa hivi ameingia mtu ambaye walikuwa wanamuita gaidi.
Asadi gaidi.
Na lakini alivyoingia tu ameenda kuripoti kule akakutana naye.
Yani yule El Shara miaka 10 alikuwa ni gaidi.
Bwana vipi?
Na alikuwa kuna list ya watu ambao wanatafuta duniani.
Wanamuita kabisa huyu hafai. Wanatafutwa. Lakini alivyoingia wakakutana nini, wakapiga story.
Wakapiga story. Sasa hivi wanapata nini?
Akawa rafiki yao.
Mafuta, wanapata gesi.
Wanachokitaka yani.
Kwa hiyo bwana, ni Venezuela issue ni mafuta.
Na hata ukiangalia Rais Maduro anasema yeye yani hatilii shaka hicho ambacho kinazungumzwa.
Na shida Venezuela yale mafuta wanafaidika Warusi, wanafaidika China.
Hako kuna, kwa hiyo nyuma pazia maadui wa Marekani wako pale.
Kaka, yani kama wewe kama ni rafiki wa Marekani, basi utakuwa ni adui wa kwani kwa mfano unajua watu wengi wafahamu. Kwani hivi unafikiri Burkina Faso kwani shida nini?
Burkinabe.
Burkina Faso ni dhahabu, gesi, uranium. Sawa? Burkina Faso wameondoa ushawishi wa Ufaransa, wamekuja ushawishi wa Urusi. Hata Burkina Faso nani Traore, sio kwamba Traore anapewa usaidizi wa kiusalama na Wagner bure. Sawa? Kuna mikataba ya kufaidika na dhahabu na kufaidika na uranium. Kwa sasa Venezuela nayo inaingia kuna historia ya mataifa mengi ambayo yani yaliambiwa kwamba yana kile ambacho kinachoitwa demokrasia ya kimagharibi, kile ambacho kinachoitwa sijui madawa ya kulevya, lakini nyuma ya pazia Venezuela ni mojawapo ya taifa makubwa yenye hifadhi kubwa ya mafuta na gesi. Yaani katika OPEC unazungumzia Saudia, Urusi, unazungumzia Venezuela, unazungumzia Zambia, Angola, Nigeria. Kwa hiyo ni mataifa ambayo yamekuwa yakiongozwa kwa mafuta. Kwa hiyo sasa wakina Trump wanamtaka Corina Machado, yule ambaye wamempa tuzo ya Nobel. Wanamtaka yule mama.
Juzi hapa wamemtunuku tukamchambua nini.
Juzi. Hivi unafikiri wanaweza kukupa tuzo ya Nobel hivi hivi? Yaani wazungu wakupa tuzo ya Nobel hivi hivi? Umeona?
Sawa, kwa hiyo kuna kitu kipo nyuma.
Kwa hiyo na kwa kweli kuna tension kubwa.
Na ndio maana ilikuwa ilizua gumzo sana baada ya kupewa yule mwanamama kutoka kule, watu wauliza amefanya nini?
Amefanya nini?
Oh, anapigania demokrasia, anapigania si maisha ya watu, si ule utawala wa kidikteta, lakini nyuma ya pazia.
Bwana alikuwa anapigania demokrasia
Yaani kwa mfano leo hii yule nani Maduro, kama angekuwa Wamarekani wanafaidika ile mafuta, usingesikia hizi kelele.
Maduro rais yule wa Venezuela. Wangetulia kimya.
Wangetulia kimya. Kwa hiyo wao ukitazama wamekuwa wakitafuta utajiri. Na wao wanasema hivi, hawana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Wao wana maslahi ya kudumu. Na wanasema kwamba hiyo alisema Henry Kissinger, ni hatari kuwa na rafiki na Marekani na ni baraa kuwa adui wa Marekani. Kwa hiyo utachagua wewe, huyo rafiki wao au adui wao.
Au adui.
Utachagua wao.
Utachagua unataka nini wewe?
Kwa hiyo Venezuela kule ni mafuta, ni utajiri. Maduro yeye amekuwa akiwapa mafuta Urusi. Na mimi nakwambia bwana Lupoke, hata Putin. Putin yeye asingekuwa na nuclear wangemuandama.
Lakini kidogo anaweka vikwazo afu anasikilizia.
Yeye ana nuclear. China asingekuwa na nuclear wangemuandama. Nani huyo Alexander Lukashenko Belarusi, kama asingekuwa na nuclear wangemuandama. Kwa hiyo hawa watakuwa ujipange kijeshi kwanza. Ukishakuwa na nguvu za kijeshi una nuclear, kwani kiduku unamfanyaje? Kiduku sana unamsonga kila siku.
Kidogo
Lakini hawezi kumwingia kwa sababu nini? Ana nuclear.
Akiangalia Korea ile anaona sasa hapa ngoja kwanza tukaushe kwanza.
Kwa hizi dhana si za magenge ya madawa ya kulevya, demokrasia, haki za binadamu. Hizi ni sababu ambazo zinatajwa, lakini nyuma ya pazia ni utajiri, utajiri, utajiri. Mafuta, kuna dhana inaitwa Pax Americana. Wanaamini dunia hii mafuta yote ni ya kwao na wao lazima waweze kufaidika. Kwa hiyo kwa kweli Venezuela ni mafuta.
Haya bana, mambo yako hivyo na imekuwa hivyo tukitazama kimataifa zaidi. Tuanze tu barani Afrika. Mambo ni mengi.
Kabla ajenda Afrika ni muhimu. Kuna mkutano ambao unaendelea wa